Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize kupitia moja kati ya track ambazo zimetoka hivi karibuni. Nadhani unafahamu kwamba Harmonize of course ametoa album ambayo inakwenda kwa jina la Made for Us ikiwa na track 14 mule ndani na imefanya poa kwa sababu ni moja kati ya album ambazo zimefanya vizuri zaidi katika streaming platforms kama vile Boomplay hapa Bongo na hata Audiomack pia the same thing, lakini kwa upande wa Boomplay ilikimbiza milioni 30 streams ndani ya wiki 2 tokea albamu hiyo itoke. Lakini ukiachana hilo ni kwamba Harmonize ameingia tena katika trending stories hapa Tanzania, Dar es Salaam, baada ya kutoka kwa ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina la Champion, ngoma ya moja kati ya wasanii ambao kiukweli wanaonekana kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri sana katika game ya Bongo Flava na hip hop kwa ujumla, ambaye anafahamika kwa jina la Kontawa. Sasa Kontawa yeye alitoa ngoma hiyo ya Champion ambayo ameshirikiana na Nay wa Mitego, lakini ni kwamba ngoma hii Harmonize ameipenda na akaamua aifanyie remix, na katika remix ambayo ameifanya Kontawa bwana, ni remix ambayo kiukweli remix ya Kontawa na Harmonize ni moja kati ya remix kali sana na imetoka siku hii ya leo mapema tu asubuhi, na tumeona hapa kwamba humu ndani bwana Harmonize ameongea mambo mengi sana na mengi sana yamekuwa ni kama madongo kwa namna moja au nyingine, na amezungumza vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Harmonize ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakivizungumzia hapa na pale, lakini Harmonize ameamua avizungumzie kiundani zaidi. Nadhani unafahamu kwamba kuna ile tendency ya kwamba mtu akiwepo hai watu hawasemi mazuri yake mpaka anapofariki ndio wanaanza kusema kwamba bwana huyu alikuwa na hiki na hiki na hiki, ambapo ni vitu vizuri kuhusiana na yeye, lakini akiwa hai waga hawasemi. The same thing applies, kama unakumbuka vizuri ni kwamba mazuri mengi sana yalizungumzwa kwa KANUMBA, watu wengi sana waliumia baada ya KANUMBA kufariki, na hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekizungumza katika video hii kwamba hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekizungumza, amemzungumzia KANUMBA katika hii video, lakini ameifanyia kama vile relevance na yeye mwenyewe, kwa sababu Harmonize amesema kwamba kama mnakumbuka vizuri alivyokufa KANUMBA, hapo ndipo haswa watu wakaanza kuzungumza mazuri yake, lakini wakati yuko hai watu walikuwa hawayasemi mazuri ambayo KANUMBA ameyafanya. So yeye hataki hivyo, anataka asifiwe sasa hivi, mazuri yake azungumzwe sasa hivi, sifa zake apewe sasa hivi kabla hajafa. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekidokeza katika wimbo wake huu mpya ambao ni remix ya Champion ambayo ameshirikiana na msanii huyo rapper ambaye anakwenda kwa jina la Kontawa. Sasa Harmonize baada ya ngoma hii kutoka, kupitia Insta story yake ameposti and then akaweka ujumbe pale ambao unasomeka hivi kwamba laugh out loud, yani anacheka kwanza kwa sauti, alafu akasema kwamba so if I die today everybody will talk about me just the way they talk about KANUMBA. Amesema kwamba yani kama nikifariki leo basi kila mtu atanizungumzia mimi kama wanavyomzungumzia KANUMBA. Wow, respect me now, I want to feel your love. Acha kuficha ficha ukweli, no one can do this level. Anasema kwamba nataka mniheshimu sasa hivi, nataka nisikie upendo wenu, nataka nisikie upendo kutoka kwenu, na pia vile vile acheni, acha kuficha ficha. Ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kufanya mziki level hii ambayo nayoifanya mimi. Hayo ndo maneno ambayo ameandika hapo Harmonize kwa Kiingereza, lakini mkutafsiria kwa Kiswahili fasaha kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize ameelezea, na hii pia imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zime make headline huko mitandaoni. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize anasema kwamba anapenda kweli kuonyeshwa upendo au anapenda uonyeshe upendo wako waziwazi, acha kujificha, maana hiki anachokifanya sasa hivi ni kikubwa mno, na hata ikitokea akafa leo ataja kuheshimiwa kama vile anavyoheshimiwa Steven KANUMBA. Lakini ukiachana hiyo posti, kuna posti nyingine hapa pia wamesema the same thing, wameelezea hiyo issue. Kwa hiyo ni posti nyingi sana huko mitandaoni sasa hivi zimepostiwa kuhusiana na Harmonize. Kuna page hapa ameandika kwamba bwana, siku nikifa kila mtu ataniongelea kama wanavyomuongelea KANUMBA. Bwana, hizo ndio Post au caption ambazo zimeandikwa au zimesindikizwa katika hii post, kuhusiana na hiyo post ambayo ameiweka Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile maoni ya wadau yamekuwa ni mengi, yani comment bwana zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ukizingatia kwamba Harmonize bwana amezungumza mada ambayo ni mada nyeti, very crucial topic. So hapa ameelezea kwamba huyu hapa kuna mtu hapa amekuja kuweka maoni yake. Mmoja kati ya watu ambao wamekuja kuweka maoni yao ni huyu hapa, anafahamika kwa jina la Kabadi TZ. Amesema kwamba sio mara ya kwanza Harmonize anaandaa, sio mara ya kwanza Harmonize anazungumza maneno kama hayo. Ni ujumbe mzito kweli kweli ameuweka hapo. Naam. Kuna jamaa hapa amesema bwana, sio mara ya kwanza Harmonize anaandaa, anaenda kufeel penye neno kuandika feel anachokisema, bwana ni msanii mkubwa. Okay, hivyo ndo jamaa alivyoandika kama nilivyosema. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huo ndio ukweli usiojificha, maana walijaribu wakashindwa na wengine wakapotea mazima. Bwana huyu nadhani hapa alikuwa anazungumzia issue ya Rayvanny kwamba alijaribu naye pia Rayvanny kujitoa kama Harmonize alivyojitoa akashindwa, lakini pia kujitoa ni WCB hapa tunazungumzia, lakini pia vile vile kuna wengine wamejitoa pale WCB wakapotea mazima. Kuna jamaa mwingine hapa amekuja amesema bwana kwamba walijaribu kina nani, mbona alilia sana airport huyu jamaa. Okay, kuna jamaa mwingine ambaye bwana Harmonize anatisha sana, sending love from DRC, huyu anaitwa Miguel Nsungu. Ameandika hivyo kwamba yeye anatuma upendo wake kutoka DRC Congo. Okay, kuna jamaa mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana msanii ila ana mdomo sana huyu jamaa, kama mwanamke sidhani kama mtu anawezaje kujisifia. Yani anasema kwamba huyu jamaa mbona amejisifia. Kuna bidada hapa anaitwa Emerence amesema kwamba bwana ila huyu kaka da nawazaga kwa nini anavutaga mzunde, nawaza sana, inamfanya ajione Beyonce. Okay, kuna jamaa mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana Devi, huyu anaitwa Devi Mlekwa underscore, amesema bwana hii huyu jamaa amezidi, akiingia kwenye kumbukumbu za wabongo ambao wamefanya mapinduzi kwa chochote kile, mniite mbwa. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana mzunde ni kitu kibaya, aache hivyo vitu. Kuna mtu mwingine amesema bwana huyu hapa bidada huyu anaitwa Kaneze Mami amesema kwamba bwana yeye anampenda sana, sio kitoto. Kuna mtu ambaye anaitwa Sura Soso amesema bwana kwanza tuanzie hapo kwenye kumsifia inakuwaje, wewe umeelewa nini? Bwana mambo hayo ya wadau. Lakini nawe pia ukiwa kama mdau, nadhani hapa mambo huku comment hapa zimekuwa ziko very mixed feelings, lakini nawe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.